Hongereni kwa mchezo. Mchezo umepoteza 2-1, ni kama mmegawana vipindi. Kipindi cha kwanza kilikuwa kwa Young Africans, kipindi cha pili kilikuwa cha kwako. Tofauti, Young Africans amekuwini kipindi cha kwanza. Changamoto au shida ilikuwa ni wapi?
Yeah, of course ukiangalia jinsi ambavyo nilisema leo timu langu ndaileta iweze kucheza ile complete game. Of course nilisema kuwa Young Africans ni wa stronger katika zile transition na vile vile katika set play. Ni jambo ambalo nilitayarisha my team. Nafikiria unaona kuwa tuliweza concede katika corner free header ndani ya box. So ni something ambayo nilikuwa nimeweka good organization kwa my team. Of course ni transitional play tume concede the two goals in the first half, lakini mbinu yangu ilikuwa ni control Young Africans wakati kipindi ambacho tunaanza build up from behind. Nafikiria tulifanya vizuri sana dakika 12 za kwanza. However, some moments kwa games zilikuwa way out of our hand. Okay, Young Africans wanachukua two goal lead katika first half, but of course katika second half nikaambia wachezaji lazima tuendelee ile mbinu ambayo tulikuja nalo, na nafikiria ukiangalia tumedevelop mechi nzuri sana katika kipindi cha pili. Tumepata chances tatu ambayo ilikuwa ni good opportunity for us kupata comeback. Tunapata lile bao moja at least, imekuja na planning ambayo tulikuwa tumeweka pale. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunapiga next step, kwa sababu sasa nafikiria kwa zile malengo yetu bado tuko na mechi mbele yetu ambazo zitatuwezesha tufike pale.
Coach, kuna mabadiliko makubwa tumeyaona ukitoa mchezo wa JKT, zaidi ya wachezaji wanne kuanzia kwenye goalkeeper, namba 2, namba 3, sehemu ya ushambuliaji kulikuwa na mabadiliko makubwa. Tukizungumzia hayo mabadiliko, uliona kwamba hayawezi kuleta tija katika mchezo wako wa leo?
Yeah, of course kulingana na mimi ukiangalia sometimes kama kocha kuna mechi zinafuatana kila baada ya siku 3, lazima ni control zile energy levels katika team. Mimi kama kocha tunacheza katika top level ambayo wachezaji ambao nimesajili nataka kila mchezaji aweze kuonekana na mashabiki wetu. Mimi ni kocha mmoja, sina uoga kupea mchezaji yote mechi, lakini kitu muhimu lazima tugundue ya kwamba kuna tofauti kucheza katika ile nyasi ya kawaida na nyasi ya bandia. Juzi tumetoka kusukuma wakati tulicheza na Kagera, nilileta squad the same ambayo tulicheza nayo kule, wakacheza hapa, so kulikuwa na ile uchovu, tulianza very slow katika mechi, lakini ukiangalia saizi nimecreate ile rotation kwa sababu naangalia energy level ya wachezaji. Nafikiria muundo wetu wa kucheza leo imekuwa nzuri sana, tumecheza ile complete game. Kitu muhimu tumeconcede from the corner, from the set play, na nilisema mbeleni that Young Africans wako fast katika transition, number 2 ni wa stronger katika hizi set pieces. Nafikiria kila mtu anaiona vile, kwa sababu ni kipindi cha pili tunacheza with big team, lazima ukuwe careful wakati zile dead balls, na tumeconcede bao moja pale. So okay, hatu concede katika dead ball, nafikiria tuko na chance katika mechi. So kwa sasa hivi kukujibu ni mimi kama kocha, kipindi cha pili lazima kila mchezaji akuwe ready na ndafanya rotation.